Kotomo kotonon Mheshimiwa Sudi, kuna kitu nilinote mimi na niko kwa kamati ya administration, makirecognize an administration. Village elder, kirwokin, county commissioner, ong'etie kekero. Wapigie makofi. Wamesema pole yao kwa pamoja. Kuna mzee wa cooperatives anaitwa Kiberenga Agnonye. Agno pia na yeye arecogniziwe, is done a good job. Mheshimiwa Engineer, karibu sana. Akimwochi ng'olyo boyono sikoib emet, ingen ile nyigis neng'ung kosir nenyu kuka.
Angaimwa kwa familia ya mzee wetu, Mzee Masit, baba wetu, rafiki wetu, mzee wetu Raila Odinga, kanisa letu takatifu, waliotuongoza leo kwa mahubiri, viongozi wote walio hapa, akitu na wenye uchamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sherehe ya mzee huyu rafiki wetu. Nimekuja kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya marafiki wengi, kwa niaba ya wanakapseret kwa jumla. Nataka niseme tumekuja kwa sababu mzee huyu mimi nilimjua miaka 24, 25. Wakati niliingia Eldoret, tulikuwa tunaenda kule Volcano, walikuwa na matumbo mzuri sana, na hiyo ndio tulikuwa tunapelekanga Volcano. Na kupitia kwa hiyo wakati nikapata kujuana na watoto wake wote, Kibieko, Kolo na hao wengine wote, tukawa marafiki, na ndio imetuleta hapa kupatia huyu mzee safari ya heshima. Ukisoma historia ya huyu mzee, walitoka mbali sana. Huyu mzee hakuna kazi ya kufanya, amefanya hustling yote mpaka kule Uganda akarudi, amehangaika kwa hii dunia mpaka leo. Sasa tumekuja hapa kwa heshima kwa kumpatia safari yake ya mwisho. Na mimi nataka niseme, na pastor utusamee kidogo. Unajua rafiki yangu Father Codius aliongea na akasema ati kwa sababu huyu mzee alikuwa na wake wanne, aliishi mrefu kidogo, sijui watatu watakuja hapo, sijui wa pili. Na yeye akasema na sasa yeye ana. Na unajua wakati ulisema hiyo story, mzee akaniambia pale hafai kuishi sasa. Na unajua Codius, nimekuambia mara mingi, unajua hakuna mtu alikulazimisha uende ukuwe Father Catholic. Wewe ndio ulijipeleka peke yako uende ukuwe Father Catholic. Sasa wacha kuregret. Wewe vumilia na ukae kwa laini hapo hapo. Sababu huyu jamaa ana mtoto, ana gharama. Gharama yake yote sisi tulibeba. Tunaambiwa tujenge nyumba ya father, tujenge nyumba, tujenge kanisa, tupeleke chakula. Lakini si juzi jinsi walikuja wasema hawataki harambee tena. Sasa sijui utakaa. So lazima utafute godfathers kama wanne watano. Kwa sababu watu wataumia sana ni Wakatoliki kwa sababu hauna bibi. Unajua hawa pastors wengine wako na familia. So wanaweza tafuta namna, lakini wewe uko na shida my friend. So ukae karibu na mimi, nitakusaidia saidia tukienda mbele. Otherwise nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Tumekuja hapa kwa heshima kwa sababu hao wasee ukisikia story yao, ukisikia story ya kina Kiboki, Atanas Kandie, hata Kibor mwenye alikuwa mtu ya mkono na akakuja mpaka akapita hao wengine kidogo, walikuwa na discipline, walikuwa na uvumilivu, walikuwa na bidii kubwa sana. Na ndio mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Masit, kitu ya muhimu, na nimefurahia sana vile wakili ameongea hapa, kitu ya muhimu ni nyinyi mchunge jina ya Masit. Na mimi niko na haki, ile mali Masit ametafuta na ile watoto Masit amezaa haiambatani. Mimi nataka niwa promise, kama mnaweza kuwa na akili extra, hii mali ya Masit wekeni kwa foundation ama mtafute namna. Alafu nyinyi mjitafutie mali yenu sasa nyinyi. Alafu hii ya Masit ni mnajilipa mshahara kidogo ama dividends kwa mwaka ili jina ya mzee Masit ifanye nini? Ibaki. That's the best way. Lakini sasa unajua Masit ni mtu yangu. Hata kama mimi ni mdogo, kuna mahali mimi nashinda hata Baba Tinga hapa. Unajua Masit nimejaribu kuangalia watoto wake ni 25. Nafanya hesabu yangu pole pole ni 25. Na mimi niko nusu ya Masit. So huyu ni mtu wangu sana huyu mzee. Nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nilisema ndio kuna mtu yangu hapo mahali hapa le. Sasa wewe kodi asunaongea hapa na huna hata namna. Hata huwezi ongelesha mtu. Na ulikosea sana. You are very handsome. Wewe uliwacha kuwa alafu ukakuja ukaenda kuwa. So mimi nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa. Ya pili, nataka marafiki wetu sisi kama vijana tukiwa kule Eldoret, wakati tulikutana na vijana wenzangu tukianza maisha kule town. Nataka marafiki yetu wote wasimame, marafiki wa Kolo na team. Nataka wote msimame muonekane. Najua wengine wako huko nje na hawa sisi wote ni timu moja na tunashirikiana. Tukiwa na maneno mazuri tunashirikiana, tukiwa na kanisa ya kujenga tunashirikiana, tukiwa na maneno kama haya tunashirikiana. Sisi ni timu moja na sisi ni jamii moja. Na hii timu yetu na jamii yetu hatuna ukabila. Sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama timu ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu Maestro kuna wakati anajiitanga Kamlesh Patni, kuna wakati anajiita Maestro na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaeni chini. Huyu Rono akiwa na, wakati alikuwa na pesa mingi alikuwa anaitwa Kamlesh Patni. Wakati pesa inapungua anaitwa Maestro. Wakati hana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa Maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka 2 iliyopita. Na baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikucorrect wewe former governor Tolgos, rafiki yangu. Huyu mzee ulize yeye zumekane yeye. Ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15. Miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu hawezi sema Sudi, amesema kijana yangu. Penye tunawachanianga tu kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi nakuanga mtu ya kwanza kuongea naye. So kuja pole pole, wewe bado uko huko mbali, kuja pole pole. So si nini sana. Useme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa. Inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi ndapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa anakasirika. Lakini mliona juzi. Unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyu akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu muungwana. Akasema pia yeye apende ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue serikali, wacha bado nipeane hii viketi kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia vile mzee anasema sio eti walikaa na kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto. Na dada wetu Irene Alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee. Kama wangefaulu, wangefaulu na mzee. Lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho. Tunaangalia kabisa, tunasema so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe Kolo uje nikumbusha. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga virago kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake, ikateleza kidogo, sisi tulikuwa tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui. Kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Although kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye walikuwa hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini? Akina Menjo. Hawawezi toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Unawacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo tunaendelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikuwe na chuki. Tuache ukabila. Sisi kama viongozi, ukishapewa uongozi, mimi ninaongoza Kapseret, niko na kabila zote pale, na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba, because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura ingine ya juu kwa baba, lakini hii ingine hapa chini yote wanatupigia. Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya, ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali, ukishafika kiwango fulani, ongea kuhusu Kenya. Unajua, wacha niwapatie mfano mzuri. Watu wa Central Kenya. Ukisema ati watu wa Central Kenya ni watu wangu, mimi ninasema hivi. Watu kama wa Central Kenya kwa mfano, hiyo Central ni just production. Wanazaliwa tu huko. Lakini ukisunga Kenya mzima, kuanzia Lamu, Mombasa, Malindi, ukuje Nairobi, uende wapi, uende Lodwar, uende Bungoma, ukuje hapa Eldoret, watu wa Central Kenya wako kila mahali. Kwanza hao wanatakana waseme constituency yetu ni Kenya. Lakini unapata kuna mtu mwingine bana anataka kufuta watu ati watu wangu wako na wangu. Hiyo tafadhali mimi nataka niwaombe tushikane na tuungane. Ukiomba kura Kenya hii, omba kura na sera. Omba kura na urafiki. Onesha roho yako. Lakini mambo ya kusema tena ati sisi kama Wakalenjin, Wajaluo, sijui Wakamba, na ndio unaona Tanzania wametushinda by far because mambo na ukabila waliwacha kitambo. So mimi nataka nikuambie mzee wetu Raila Odinga, sisi ni watu yako. Na unajua hata 2007 tulichoma lami kwa sababu yako. Tulijaribu yenye tunaweza. Lakini mambo yakakuja namna hii, tukapata mtoto wetu pia akakuwa na interest ya kuwa rais. Sasa tukaanza tena kuhangaika naye, wewe ukahangaika na wengine, wamehangaika na wengine, lakini Kenya ni yetu sisi wote. Nataka nikuambie kwa mambo na AU, huwa ninaona kuna watu wanasikia vibaya na wako na issues, oh, sijui tungesupport nani. Huyu mzee tusipende, tupende tusipende, amechangia mali kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kama ni maneno na katiba, kama ni maneno na dictatorship, kama ni maneno na nini, amepigana na hiyo mambo yote. So pia tukue watu wako na asante. Na for the first time Menjo amesema kitu, unajua mimi sikubaliange na Menjo sana, lakini leo kuna hiyo maneno ya katiba ameongea, nafikiri uko na point. Katiba yetu ya Kenya iko na kasoro, kwa sababu ukiona kazi yenye CDF inaweza fanya katika constituency ama Kenya, counties haiwezi ikafanya. Counties ni mall kubwa tu iko hapo, lakini ukifanya hesabu vizuri, wafanyakazi ni wengi, pesa sijui ni kidogo, yani bado itafutiwe structure yenye pesa itakuwa inakuja direct kwa mwananchi kwa project.
So kwa hiyo kwa Menjo, mimi niko na wewe, lakini hiyo ingine mimi siko na wewe, so unajua. Otherwise nataka niseme asanteni sana kwa rafiki yetu Kolo. Tumekuja kusimama na wewe, tumekuja kusimama kama marafiki, tumekuja kama marafiki ya familia, na sisi wote ni kitu moja, na tuungane na tushikane na tuache ukabila. Ako nebo let biikab Kalenjin, ongemete ng'atkong, ongemete ng'atkong, ongenamgei. Ngwai chi kiy nekainyo isupporteni icheng age neiyoe eng yo. Ako mi kiy netomo onai biikab Kalenjin, namache amwoiwok rani. Tomo otebegei biikab Kalenjin ole amune ngonam chi nebo Kalenjin ng'achar ko ng'wan eng emoni. Otebegei swali noto, mi kiy netomo onai. Mi kiy neng'wan kokanam chitab Kalenjin ng'achar. Mi kiy neng'wan kora kokanyor chitab Kalenjin kiy. Lakini ngabo ingen akwek kochut mtegoit amotebe kele bunu ano ng'alechu. Meche otebegei komie. Mami kiy neketinye biikab Kalenjin. Mi biik cheting'u tuguk chechang chemoche ngap otebegei ngonyor nang'wong kitu kidogo ochut akwek mastetab boriet. Ak amache atangasan eng yu. Akot biik cho kiyai tukcho kikiyai eng yo kwanyochi kat. Kwanyochi kat amu melen kiyoe amu kimeche kwai. Kiyoe amu absanandit nebo biik alak chekimi yo kole chengosistos kokose ndakibut ne ndakilia. So amache onai ngonyor chitab Keiyo anan lakwa nebo Keiyo kiy nekararan ko suppose kesochi akote kele kinyorchini ano ake kotesak koek aeng somok. Motebi sochute kityo boriot nemongen ile nee nekotesetai. Ndongen ng'alek chemi emoni tosistosi kabisa amachomok chi. Ako lo ngamwaiwok. Akot baada nebo arap Ruto ini oye mwa kole auyo betut nekenyoru ng'echeret kora biikab Kalenjin. Makasi ne rahisi. So muchut boriot nemongen. Kiakere in kocelebrate alake eng yo. Hey, kakeon Murkomen. Haya. Ngemwa mabo Elgeyo Marakwet Murkomen kokion koon ng'echeret. Haya. Maya noto sine. Kobolchech koroito nekinye eng yo kot kimutu boyondoni. Koba ano ng'echerok alake nguno chekororon. Faida ng'akweket urip kiy akong'emekitu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.